Bwana, mambo vipi? Hii ni BinaTv na mimi ni Sostenes Ndunguru. Nimerudi tena hapa kukuletea mastori mbalimbali ya kimichezo ambayo yamechukua nafasi kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Na kubwa zaidi kuanzia jana usiku ni suala la mchezaji wa Young Africans Feisal Salum Feitoto kutoka pale Zanzibar, ambaye leo tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 ilikuwa ni siku ya kusikiliza yale marejeo ya shauri lake na Young Africans, ambako Feisal Salum anadai kuvunja mkataba aondoke kwenye klabu hiyo ili akafanya mambo yake mengine. Mambo yamekuwa makubwa sana na story ilikuwa kubwa zaidi baada ya mama yake Feisal Salum kuanzia jana kufanya interview mbalimbali akizungumza juu ya swala hilo. Mama yake na Feisal jana alizungumza mambo mengi sana, na kubwa zaidi ambalo limechukua nafasi kubwa ni mama yake Feisal Salum aliposema kuwa mtoto wake akiwa kwenye kikosi cha Young Africans amepata shida kubwa sana. Eti kuna wakati alikuwa anakula ugali na sukari. Achilia mbali mambo hayo yote, lakini pia kuna wakati alikuwa anaomba pesa za kula nyumbani kwao. Sasa kikubwa zaidi ni Young Africans kupitia afisa habari wao leo walikuwa Buguruni ambako wanapita kufanya hamasa kuelekea mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Real Bamako. Wakiwa Buguruni, bwana, nikwambie tu wananchi waliweza kusonga ugali mkubwa sana wakiwa wanakula na sukari. Lakini pia aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo, namzungumzia Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa hivi anatumikia kifungo chake, naye pia aliweza kuposti video kwenye mtandao wake wa kijamii akionyesha anakula ugali na sukari. Kwenye hiyo video Haji Sunday Manara aliweza kuandika maneno yafuatayo. Asema, acha tu nicheke, lakini kuna kamba nyingine zimezidi zaidi. Siku sukari ikiadimika alilishwa ugali na chumvi. Halafu nasikia alikuwa analazimishwa kufua nguo za wachezaji wote kambini hadi za makocha. Hiyo caption ameweza kuiandika Haji Sunday Manara. Nikwambie tu sakata la Feisal Salum lilisikilizwa leo tarehe 3 mwezi wa 3 2023 asubuhi na mapema kabisa pale makao makuu ya TFF Karume, na Feisal Salum aliweza kutinga pale makao makuu ya TFF akiwa na wawakilishi wake akiwemo Fatma Karume ambaye analiongoza lile jopo la wanasheria ambalo linamsimamia Feisal Salum. Lakini mchezaji huyo pia hakusita kuambatana na mama yake mzazi alipokwenda kusikiliza shauri hilo. Young Africans nao hawakupoa. Mwanasheria wa klabu hiyo Simon Patrick aliweza kuingia pale akiwa na mtendaji mkuu wa Young Africans Andre Martin. Mimi ni Sostenes Ndunguru wa BinaTv.